Mtazamaji, maafisa wakuu katika afisi ya naibu rais aliyeondolewa na seneti Rigathi Gachagua wameamrishwa kwenda likizo ya lazima.
Na wafanyikazi hao zaidi ya 100 wametakiwa kuanza likizo mara moja, huku serikali ikiendelea na kile ilichotaja kama mchakato wa kikatiba unaendelea na ambao unaathiri afisi ya naibu rais.
Na kama anavyotuarifu Brenda Wanga, miongoni mwa waliotimuliwa ni washauri 9 wa Rigathi Gachagua.
Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, ceases to hold office. I thank you.
Siku mbili baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa na seneti kama naibu rais, wafanyikazi katika ofisi yake sasa wanahisi joto la mzozo huo. Kwenye barua, katibu wa utawala katika afisi ya naibu rais Patrick Mwangi ameagiza maafisa wote walioko katika vikundi vya juu vya kazi waende likizo ya lazima mara moja. Pia walioagizwa kwenda likizo ni maafisa wanaohudumu kwa mikataba katika vikundi kadhaa. Katika mawasiliano hayo ambayo pia katika vikundi kadhaa. Katika mawasiliano hayo ambayo pia yalinakiliwa kwa mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, Mwangi amesema hatua hiyo ilitolewa kutokana na mchakato wa kikatiba unaoendelea ambao unaathiri ofisi ya naibu rais. Walioathiriwa walikuwa wakihudumu kama mkuu wa wafanyikazi na naibu wake, makatibu wa utawala, washauri, wakurugenzi katika idara mbalimbali, manaibu wakurugenzi, wakurugenzi wasaidizi, makatibu wasaidizi pamoja na wafanyikazi wa kanda nyingine katika ofisi ya naibu rais aliyeondolewa na bunge. Taarifa kutoka kwa katibu wa utawala pia imeagiza wakuu wa idara kuteua maafisa watakaosimamia idara zilizoathirika. Kufuatia hatua hii, wafanyikazi hao wamekuwa waathiriwa wa hivi karibuni katika mchakato wa kumwondoa Gachagua madarakani. Tayari wafanyikazi wengine wakiwemo wa usalama na wale wa nyumbani waliomhudumia wameitwa na idara ya utumishi ya umma au idadi yao kupunguzwa baada ya kura ya seneti ya kumwondoa madarakani. Haya yanajiri huku mahakama ikizuia mchakato wa kumwondoa Gachagua na kumteua Profesa Kithure Kindiki. Gachagua aliondolewa madarakani na seneti kwa makosa 5 kati ya 11 yaliyowasilishwa dhidi yake na bunge la taifa. Wabunge hao pia walipiga kura kwa kauli moja kumuunga mkono Kindiki ambaye ni chaguo la Rais Ruto kuchukua mahali pa Gachagua. Kuapishwa kwa Kindiki kumesitishwa kwa muda kutokana na kesi zinazoendelea mahakamani. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.